Asifiwe. Naomba tusimame kwa kicho tumuombe Mungu kwa ombi fupi. Tusimame. Tufumbe macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uketie palipo juu mbinguni, mahali ambapo hatupaoni kwa macho. Asante Mungu, maana umetulinda upeo. Tazama ni makusudi yako, kwa sababu kuna watu ambao wako hospitalini hawaoni, hawasemi chochote na wamekata tamaa ya kuishi. Lakini Mungu, sisi umetupa mamlaka ya kufika mahali hapa. Endelea kutubariki, endelea kutuongoza. Ratiba zote zinazoendelea tunaziweka mikononi mwako. Ni katika jina lako takatifu Mungu Baba naomba na kushukuru. Amina.
Basi kwaya ya Faraja, msimame sasa, mjipange kwa ajili ya wimbo, na moja kwa moja baada ya kwaya hiyo tutakuwa na hotuba kipindi hiki cha ibada ya mchana kutoka kwa katibu wetu mkuu wa Jimbo la Kusini, Pastor Jeremia Izungo, atasimama kwa ajili ya ujumbe wa mchana wa leo. Ninaomba mkutano uendelee kuketi, wale wote mliosimama, tofauti tuna wale ambao ni wakalimani, wengine wote kila mtu awe na utulivu, aketi mahali pake. Na kama kuna waliosalia kwa viti ambao ninaviona kule, wale macoordinators kama ambao tunafanya siku zote, nenda nje kalete watu ambao wamesalia, waharakishe kuweza kuingia ndani katika wakati huu. Karibuni waimbaji.
Sifa utukufu ni kwa Mungu juu, anayenipenda, anayenijali. Kila nilalapo, ninapoamka, si kwa uwezo wangu mwanadamu. Sifa utukufu ni kwa Mungu juu, anayenipenda, anayenijali. Kila nilalapo, ninapoamka, si kwa uwezo wangu mwanadamu.
Yesu asifiwe. Kila mwenye pumzi amtukuze Bwana. Waimbaji wetu wametubariki kwa ujumbe muhimu mchana wa leo, nami napenda kushukuru kwa fursa ambayo nimepata tena kwa mara nyingine ili kwamba tuweze kujumuika pamoja katika huduma ya mchana wa leo. Kabla tujaanza, hebu na tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, saa imefika kwa mara nyingine ili kwamba jina lako litukuzwe katika somo ambalo liko mbele yetu. Asante kwa namna ambavyo umetuongoza tangu mkutano uanze na tangu siku ya leo, kwa namna ambavyo umetumia watumishi wako katika kulisha mkutano huu mana takatifu kutoka mbinguni. Wabariki watumishi hao na bariki mkutano huu unapoendelea kusikia kutoka kwako mausia muhimu kwa ajili ya maisha na maisha baada ya milele. Utubariki sote kwa jina la Yesu, amen. Somo letu mchana wa leo lina kichwa kisemacho kushinda vikwazo katika malengo ya maisha. Kushinda vikwazo katika malengo ya maisha. Kila mmoja wetu anapaswa kufahamu ya kwamba Mungu anahitaji kumtumia katika maisha yake. Malengo ya Mungu ninapaswa na unapaswa kuyafahamu na kukusudia kuyafikia. Na ndipo utakapokuwa umefikia, itasemekana kwamba umekusudiwa, umefanikisha malengo ya Mungu ya kuwepo kwako hapa duniani. Kwa mujibu wa Biblia, maisha ni mapambano. Na Paulo analiweka hili katika maneno yake ya mwisho kabla ya kifo chake pale kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Paulo anasema, kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Lakini hasa uone fungu la 7. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Fungu la 8, baada ya hayo, ninachokiona baada ya hayo, baada ya vita, baada ya mwendo, baada ya kushindania imani, nachokiona ni taji ambayo Kristo ameandaa kwa ajili yangu. Sio mimi peke yangu, lakini pia na watu wote ambao waliopenda kufunuliwa kwake. Wazo kubwa, maisha ni mapambano. Uzoefu wa Daudi ulikuwa wa mtindo wa mapambano ya maisha. Mbele ya safari yake alikuwa ana vikwazo katika njia yote, mpaka Bwana alipopata fursa ya kuwa mfalme katika Israeli. Uzoefu wake wa kina aliokuwa nao na Mungu ulimsaidia kuweka misingi muhimu na imara, na ndipo akafanikiwa katika maisha yake, pamoja na mengine yote aliyofanya mazuri na mabaya, lakini lengo kubwa la Mungu lilitimia kwake. Tukirejea kwa hali zetu za leo, napenda kujiuliza na ujiulize maswali haya kwamba ili utimize malengo ya Mungu aliyokupangia katika maisha yako, kitu gani unachodhani ni muhimu uwe nacho? Nini ufanye ili ufanikiwe? Unapokutana vikwazo katika safari ya maisha, unasimamaje? Nini Unachofanya unapokutana vikwazo kuelekea malengo ya maisha yako, unakuwa na msimamo gani, imara kiasi gani kuendelea kupambana licha ya vikwazo? Rejea nami leo kutafakari nami kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 fungu la 37. Maneno mazuri ya Daudi, msingi mkubwa wa somo letu la leo. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa, Bwana aliyeniokoa wakati uliopita, aliniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Baada ya hapa, baada ya semina hii, baada ya makambi haya, utatakiwa uondoke uende katika vita kubwa. Bwana atakuwa pamoja nawe. Uzoefu na mawasiliano ya dhati kati ya Mungu na Daudi ni siri kuu ya ushindi wa Daudi. Mchana leo nataka upate wazo la fungu letu kuu ambalo tumesoma, kwamba mwanadamu anapoungana na Mungu katika safari ya maisha na kumwamini kwa dhati kikamilifu, njia ya kufikia malengo makuu ya maisha inakuwa rahisi na nyepesi licha ya vikwazo. Unapomwamini Mungu na kumpatia moyo wako wote na kutegemea neema yake na nguvu zake, hekima yake, maongozi yake, ushindi umepatikana na vikwazo vyote vinaondoshwa na kusambaratika mbele ya utisho wa Bwana wa majeshi wa Israeli. Kwa jinsi Daudi alivyokuwa amefungamana na Mungu katika maisha yake, namuona anafanikiwa, anashinda vikwazo vyote katika maisha, katika vita, mpaka mwisho wa maisha yake ulipofikia. Leo nataka tuone vikwazo vichache na jioni nitavimalizia katika safari ya maisha ya Daudi. Kikwazo cha kwanza hiki nakiona pale alipokuwa amesimama, anataka aende sasa apigane na Goliati. Kikwazo cha kwanza kabla ya vita kilikuwa hiki: udogo wake. Udogo wake. Mchungaji, hilo naliona wapi? Samueli wa kwanza 17:14. Naye huyo Daudi alikuwa mdogo wote, na hao watatu walikuwa wakubwa, wakafuatana na Sauli. Waliokuwa wanapaswa kwenda vitani sio Daudi, walikuwa ndugu zake watatu. Yeye mdogo hakupaswa kwenda. Kazi yake ilikuwa ni ya kuchunga kondoo. Haifanani hiyo kazi na jukumu kubwa la kupigana na Goliati. Daudi katika udogo wake alikuwa ameaminiwa kwa kitu kimoja, sio kwa vita, kuwa mchungaji wa kondoo, sio askari wa kupigana na jitu Goliati. Kwa hali hiyo hakufaa kuingia katika majukumu ya kazi kubwa hiyo ya vita. Mahali pekee alipokuwa amepangiwa ni katika kuchunga kondoo, mahali pa amani, kondoo hao ndio kazi yake. Hata hivyo, huko huko ndiko alikopata uzoefu muhimu uliomwezesha Kuwa na sifa za kiimani, sifa za kiroho, kumshinda Goliati katika udogo wake. Hicho ni chuo ambacho pia Musa alikipitia, na baada ya hapo kikamwandaa kuwa kiongozi mkuu wa Israeli. Lakini hili halikuonwa mapema, likabakia kuwa kikwazo tu cha ndugu zake na watu wengine na hata mfalme Sauli kumkatalia kwamba asiende katika vita. Lakini Mungu alikuwa amekwisha mwandaa na amekamilika. Bwana asifiwe. Kikwazo cha pili, upinzani wa ndugu zake. Hawa ni wale ambao walipaswa kumsikiliza na kumshauri na kumwambia aendeje, maana ni wakaka zake wakubwa, ndugu zake wakubwa hawa. Samueli wa kwanza 17 fungu la 28. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu walio katika mstari wa vita, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa? Hapa sio mahali pako, hapa sio pakwako, wewe ni huko katika mchungani, sio hapa. Na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Kumbuka nyikani huko ndipo kuna dubu, kuna simba. Hasa kawaacha ati. Mbona uko hapa? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya moyo wako. Kabla hajamsikiliza amekwisha mhukumu. Maana umeshuka ili tu upate kuvitazama vita. Habari ya asubuhi. Kikwazo hiki kingemfanya kuishia kutii amri ya kaka yake na kushindwa kutekeleza wito wa Mungu uliokuwa ndani ya moyo wake. Swali, ingekuwa wewe ungefanyaje? Umeamini kabisa kwamba uwezo unao na nguvu unazo, sasa unakataliwa na kaka mkubwa. Kikwazo hiki alikishinda kwa neema ya Yesu. Kikwazo cha tatu, hofu katika Israel. Jeshi lenyewe lilikuwa na hofu dhidi ya Goliath. Fungu la 24. Na watu wote wa Israel, si wachache, wote, ni pamoja na mfalme Sauli mwenyewe alikuwa na hofu. Watu wote wa Israeli walipomuona yule mtu wakakimbia, wakaogopa kidogo sana. Hofu ya makamanda, wanarudi nyuma. Mtoto mdogo, mchungaji wa kondoo, utasimamaje? Ukiona hofu hiyo, wanakimbia, wanajificha, utabakia? Daudi angesimamaje kuona watu wakubwa na silaha zao wanakimbia kujificha kwa sababu jitu amesimama? Kitabu cha Samueli kinasema wakaogopa sana. Fungu la 24. Wana wa Israeli walikuwa na hofu kubwa sana, hasa kipindi jitu anatokea. Daudi akashuhudia hodari wazoefu, watu wakubwa wanakimbizwa na mtu mmoja. Inaelekea hii halikuwa tatizo kwa Daudi, kwa vile Bwana Mungu hategemei uzoefu wa mtu ili alete ushindi kwa watu wake. Bwana hawezi kuleta mafanikio katika maisha yako kwa vile una elimu, una uzoefu, ni mtu wa vita.
Maisha unayofahamu, hategemei uzoefu wangu au wa kwako. Bwana hategemei chochote ili ushinde. Neema yake pekee, uwezo wake pekee unatosha ushinde, hata bila wewe kuwa na silaha, hata wewe kupigana kwa namna yoyote. Yeye ni Bwana pekee wa ushindi katika maisha. Naomba umtegemee. Kikwazo cha nne, vimejipanga vikwazo. Hata kama vimejipangaje kiasi gani, lako ni moja, mtegemee Bwana. Yeye ni Bwana wa majeshi ya Israeli yanayoshinda vita vyote. Kikwazo cha nne, Daudi hakuwa na uzoefu wa kupigana na majitu kama Goliati. Kitabu hicho cha Samueli wa kwanza 17:33, Sauli anatoa ya moyoni. Mfalme huyu, kamanda wa Israeli, anasema Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye. Haikuwa swala yeye atangulie jeshi limfuate, ilitakiwa aende mmoja tu. Sasa naambiwa wewe, nakwambia hivi, huwezi kwenda, maana wewe ukijana tu, na huyu jamaa ni mtu wa vita tangu ujana wake. Vita na ufundi wa kupigana na maarifa ya kupigana viko kwenye damu. Mfalme Sauli anamwambia Daudi jambo la kweli kabisa kwamba huwezi kupigana na jitu hili kwa sababu huna uzoefu. Huyu mtu yeye amekuwa mtu wa vita tangu mwanzoni. Lakini tafakari jibu la Daudi, anasema Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa. Maelezo yako mheshimiwa ni sawa, ulioeleza ni kweli, lakini sikiliza, nguvu zangu haziko katika uwezo wangu, uzoefu wangu, ziko katika mkono wa Bwana unaoleta ushindi katika vita, katika maisha. Namtegemea kwamba kwa vile alifanya mwanzoni, naamini atafanya hata hapa. Daudi alikuwa na uzoefu na Mungu, huo ulitosha pasipo kutegemea uzoefu wake mwenyewe. Bwana asifiwe. Daudi alimwamini Mungu kwa asilimia zote. Alifahamu ushindi wote unatoka kwa Mungu, hautoki kwa mwanadamu. Ushindi hautegemei chochote isipokuwa imani kwa Mungu mwenye uwezo wote. Mtegemee Mungu. Na sasa nitaishia katika kifungu cha kikwazo cha 5, halafu itakuwa ndio mwisho wa somo hili kwa sasa, na mchana nitamalizia kwa vikwazo vingine vichache. Kikwazo cha 5, kushindwa kuvaa silaha za vita. Kushindwa kuvaa silaha. Yaani hapo hujaanza kwenye vita. Umevaa, vimekuwa vizito au vimekuvaa. Unakwenda kwa hiyo bado. Mwenzako kavaa kuanzia kichwa mpaka miguu, vyuma, ngao, silaha, ongeza uzoefu. Wewe sasa vile vya kukulinda vizito kama ni mzigo tayari, bado unakwenda. Yaani hata watu wanapotazama, jamani, huyu naye si arudi chumbani, si arudi tu hapa, anataka afanye nini? Fungu la 38. Ndipo Sauli ilibidi akubali, na Sauli akahusisha kumvika Daudi, Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita. Anavua mavazi, anamvisha Daudi yake mwenyewe, kwamba sasa ili uende sasa, maana umekubaliwa, vaa vitu hivi. Akamtia chepeo ya shaba kichwani, akamweka kifuani dirii chuma, Kichwani kofia, kifuani haya kidiri hiyo. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake. Haya, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu, hajavivaa wakati wote. Ndio anafika vita ni leo, unavaa leo, unapigana leo, unashinda leo. Kwa jameni. Haya, anasema Daudi akamwambia Sauli, mkuu, nikwambie ukweli, siwezi kwenda na vitu hivi. Bado nataka uende, kwa hiyo kumpigana jamaa. Hivi jamaa, hivi vifaa siwezi kwenda navyo, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Daudi anapewa silaha za vita, anashindwa kabisa kuzivaa, na anaamua kuzivua ili aende peke yake pasipo vifaa, nyenzo wala vifaa vya kumlinda na mapanga na mishale, kifua wazi yani. Hadi sasa Daudi anatambua kuwa kuna sababu nyingi za kumfanya asipigane, lakini naona hakujali vikwazo, naona anasonga mbele mpaka Sauli anamsema kwamba sasa unaweza kwenda, lakini pasipo kuwa na majibu ya maswali yote ambayo anayoulizwa. Daudi alishinda kikwazo hiki kwa vile ikiwa Bwana anaishi ndani ya moyo wake, maisha yake akiwa mbele ya Sauli, mbele ya Goliati, yuko salama. Amina. Katika hali hiyo Daudi hahitaji ulinzi mwingine wowote, maana Bwana ni mlinzi wa uhai wa watu wake. Wakiwa wanatembea, wakiwa wamelala katika uwanja wa vita, mahali pa usalama, ni mlinzi wao. Ana walinzi, anawatoa kuwalinda watu wake katika hali zote, wako salama. Bwana Mungu katika vita ni vazi la usalama kwa Daudi, ni ngao, ni tegemeo kubwa ya kweli, kazi na hata katika vita vya maisha yote. Ukiwa na huyu Bwana huhitaji ulinzi mwingine wowote. Yeye anatoa ulinzi ndani ya maisha yako, ndani ya mwili wako, katika moyo wako. Lakini kana kwamba haitoshi, anatoa ulinzi wa malaika wake ambao kazi yake ni kukulinda unapozaliwa katika safari ya maisha mpaka mwisho wako. Yeye ni mlinzi. Mahali fulani watu walijaribu kujilinda, mpango mzuri kabisa. Nyumba imejengwa kwa matofali ya block imara. Njoo katika milango kuna grili, vyuma. Mlango wa kwanza grili, unaofuatia ni mninga, mbao ngumu kuliko zote, mithili ya chuma. Madirisha nayo grili, kwenda master bedroom grili, mahali pote grili. Bahati mbaya iliyoje, moto siku moja bila tangazo, bila kujua, kwa bahati mbaya ukatokea ndani ya nyumba. Wao wanadhani wanajilinda na mwizi ambaye yuko nje na adui wa nje. Sasa adui, moto umetokea ndani kwa sababu ya hofu, na wafanyeje? Baadaye moshi, funguo hazionekani. Wakatamani kwamba ile nyumba ingalikuwa ni pango, watoke chap.
Moto ukaunguza kila kitu na maisha yao. Mungu ndiye anayelinda. Asipolinda, walindao wafanya kazi bure. Mlinzi wa Daudi alikuwa ni Mungu. Ndio maana baadaye akiwa mbele ya Sauli mfalme, akiwa anampigia kinubi, Daudi huyu mfalme Sauli akakasirika, akataka kumuua Daudi. Akasema leo nampiga mkuki aishie ukutani. Sauli akachukua mkuki, Daudi hana habari, ile anarusha. Naamini malaika anatumwa kutoka mbinguni ili awahi kuzuia mkuki uliotoka kwenye mkono wa Sauli usimpate Daudi, chumba kimoja kwenye sebule yake. Malaika anawahi, mkuki pembeni, Daudi anapona. Point ni hii, kutoka mbinguni malaika anatumwa mpaka kuzuia mkuki. Spidi ya mkuki kwenda kwa Daudi ni mbali mno kuliko malaika kutoka mbinguni kuja haraka sana na kuzuia mkuki uliorushwa tayari, kuzuia mkuki huo usimpate Daudi. Bwana ndiye anayeokoa, ndiye anailinda. Naomba katika safari ya maisha mtegemee. Na labda kubwa ambalo ningependa ulifahamu, uondoke nalo ni hili la mwisho sasa. Bwana anapokupatia ushindi wowote katika maisha yako, ni ushahidi ya kwamba amekusudia kukupatia ushindi mkubwa mbele ya safari ya maisha. Ana mema mazuri makubwa kwa ajili yako. Nafahamu kitu kimoja, unatamani uende Dubai katika biashara yako, nenda na ufanikiwe. Lakini Mungu ana mpango bora kuliko huo. Ana mpango wa kuja kukuchukua uende naye uishi paradiso, makao ya amani. Na huko unakwenda kwa ndege ambayo mabawa yake ni hai, matairi yake ni hai. Ndege ambayo matai yanaimba, mbawa zinaimba, malaika wanaimba, watakatifu wanaimba, kusherehekea ushindi watakatifu wa Bwana. Hasa chagua upande wa Dubai ama hiyo ya Mungu. Unachagua ipi? Ndege ya Mungu au ndege ya kwenda Dubai? Mimi nachagua ya Mungu. Ndiyo ya hakika, inafika salama, haina kufunga mikanda, haina ajali, maana jemedari kiongozi Yesu Kristo, Bwana ashindaye vita vyote, mfalme milele. Naomba kitu kimoja, ushindi uliopata mahali fulani katika maisha yako uwe tangazo, hubiri wito ya kwamba Bwana ana mpango bora kwa ajili yako kuliko mipango yako yote ulionayo. Una mpango, nafahamu, wa kuvaa mavazi mazuri na kung'aa katika uzuri wako katika maisha haya. Ufahamu kitu kimoja, Bwana ana mpango bora kuliko huo. Anataka akuvishe kutokufa na kutokuharibika. Chagua vazi lako la China au vazi la Mungu. Unachaguaje? Taji ambayo watakatifu watakayovaa inang'aa kuliko jua. Chagua kati ya cheti cha kusomea baada ya masomo yako, baada ya ushindi wako, au katika mipira, au katika maisha, au katika utumishi, upewe hicho cheti. Umeshinda, hongera. Au taji ya Mungu isiyochakaa, isiyoharibika, ambayo Kristo mwenyewe atakayokupatia. Na kuuliza, unapenda taji au cheti cha wanadamu? Unachaguaje? Naomba Uchague mipango ya Mungu. Mipango ya Mungu inalipa. Uzoefu wako wa leo na kesho ukusaidie umpende Mungu, umtii Mungu, umtumikie, umwamini, ili awe nawe katika kazi na katika safari ya maisha, ili uwe mshindi katika Kristo hatimaye. Kama ndilo ombi lako hilo, unataka Yesu awe mshirika pamoja na wewe, mshindi pamoja na wewe, au sababu ya kusaidia kuvishinda vikwazo vyote unavyokabili katika haya maisha. Kama ndiyo nia yako, kusudi lako na ombi lako, nione mkono wako. Bwana akubariki. Bwana akujalie, akusaidie ushikamane na Kristo mshindi wa utukufu, na ushindi wake uwe ushindi wako, na maisha yake yawe maisha yako, kwa jina la Yesu, amen. Tuombe. Baba mwema, asante kwa ajili ya uzoefu wa Daudi. Umetufundisha ni muhimu sana kutambua na kuona ushindi ambao Kristo unaotupatia leo. Hii ni ahadi ya kwamba huko mbele una mazuri mengi kwa ajili yetu. Utusaidie hata baada ya makambi haya tuishi karibu na wewe, tupende maagizo yako, tuyatii maagizo yako na tukutumikie katika maisha yetu yote, licha ya changamoto na vikwazo ambavyo tunavyokutana nazo katika maisha haya. Maombi yetu, huduma hii, ujumbe huu upate nafasi katika mioyo ya kila mmoja wetu. Hivi ndivyo tuombavyo tukishukuru kwa jina la Yesu, amen. Bwana wabariki sana.